Kuona kwamba kuna umuhimu wa kujenga jengo hili la mama na mtoto, na tuwasihi tu kwamba tusichoke kuanzisha miundombinu ambayo tunaona ni muhimu katika vijiji vyetu kwa ajili ya kutusaidia. Na serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inatujali. Tukianzisha miradi hii inatuona, inatuunga mkono ili kuhakikisha kwamba tunapata huduma muhimu. Mwenge wa Uhuru umekagua jengo mpaka lilipofikia kulinganisha na thamani ambayo imetumika kufikisha jengo hapo lilipofika. Tuwapongeze sana, kazi imefanyika nzuri. Gharama ya fedha inaendana na mradi hapo ulipofikia, na Mwenge wa Uhuru umejiridhisha, na Mwenge wa Uhuru unaweka jiwe la msingi.
Faida za miradi. Faida ya mradi: mara mradi huu utakapokamilika na kuanza kutoa huduma, utaweza kutoa faida zifuatazo. Moja, kuimarisha stara na usiri wakati wa kupata huduma za kujifungua. Mbili, kuongeza hali ya kujifungulia kwenye zahanati na kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi kwa kuimarisha huduma za mama na mtoto, kuwa na jengo la uzazi la kisasa. Changamoto. Moja, mapato hafifu ya kijiji yamepelekea ujenzi huu kuchukua muda mrefu wakati wa utekelezaji wake. Mbili, umbali uliopo kutoka vinakopatikana vifaa vya ujenzi kumeongeza gharama ya usafirishaji hasa kipindi cha masika. Ujenzi wa jengo hili la kujifungulia ulianza mwaka 2018 ambapo kijiji kupitia mapato yetu ya ndani yaliyotokana na gawio la misitu kutoka Magingo, ushuru wa mashamba, faini ndogo ndogo, tulifanikiwa kununua saruji na kuanza kufyatua tofali 2000. Ujenzi wa msingi ulianza mwaka 2019. Mwaka 2020 tulifanikiwa kumwaga zege jamvi, na mwaka 2021 kupitia mapato ya kijiji kazi ya kupandisha kuta hadi boma ilikamilika. Kufuatia jitihada za wananchi, tarehe 3 Julai 2021 halmashauri iliona ipo haja ya kuunga mkono kwa kuchangia shilingi milioni 10 ambazo zimetumika kununua bati, migongo mipana, misumari, mbao za kenchi, mbao za dari na kulipa mafundi. Tarehe 13 mwezi wa 8 2021 kupitia mapato ya kijiji tulipokea shilingi milioni 10 kwa ajili ya kununua tiles, rangi, madirisha ya chuma na malipo ya mafundi. Jumla ya fedha zilizopokelewa na kutumika ni shilingi milioni 29,759,500 kwa mchanganuo ufuatao. Moja, halmashauri ya wilaya walichangia shilingi milioni 10. Mbili, mapato ya ndani ya kijiji shilingi milioni 19,759,500. Fedha zilizotumika ni shilingi milioni 28,052,593 na senti 98. Na salio lililoko benki ni milioni 1,706,906 na senti 2. Kwa mujibu wa makadirio ya gharama BOQ ya ujenzi wa jengo hili, ujenzi utagharimu jumla ya shilingi milioni 38 na 4,521, milioni 38,405,120.